Dina Medimi.
Ehe.
Mimi napokea tu mnisaidie jamani, tokeo ya kuuawa mtoto wangu bila sababu.
Unajua kwa sababu gani mtoto wako ameuawa?
Sijui.
Ila
Ila tu nimekuja kuambiwa amefariki.
Mimi ni Saibulu Molel.
ni baba wa
Kwa jina naitwa Geoffrey Saibulu, naishi mtaa wa kijiji cha Mlangarini, mtaa wa Chekereni. Mimi kuna mdogo wangu ambaye amekamatwa huko kwenye kampuni ya Kiliflora na walinzi. Hao walinzi, huyo kijana anaitwa Richard Saibulu Molel.
anaitwa nani?
Yeye amekamatwa kwenye kampuni kule na maaskari hao wanailinda kampuni huko. Sasa hao maaskari walipomkuta huyo kijana huko wakaamua kumpiga na matokeo yake kusababishia kifo chake, na wao wakutaka kujua kwamba huyo kijana ni wa wapi au anaishi maeneo gani. Ila katika hilo tukio ni siku ya jana kwenye muda wa saa 11 asubuhi alasiri. Na muda huo sisi kwenye muda wa saa 2 asubuhi nikapigiwa simu. Mimi nilikuwa nimeshaondoka kwenye majukumu yangu, kapigiwa simu kwamba kuna kijana amepigwa huku kwenye kampuni ya Kiliflora. Nikauliza ni kijana gani, nikaambiwa ni mdogo wako ambaye anaitwa Richard Geoffrey Saibulu. Katika kufuatilia ndugu zangu wengine ambao wapo, wakawa wameambiwa kwamba amepakiwa kwenye gari aina ya Defender ya rangi ya kijani, lakini sasa wao hawakusoma namba kwamba ni namba aina gani. Lakini katika kufuatilia kwamba wakaambiwa kwamba amepelekwa kwenye kituo cha polisi Chekereni. Wameondoka kwenye kituo cha kufika kwenye kituo cha Chekereni, wakaambiwa kwamba huyu mtu hayupo hapo. Kwenye muda wa saa 11 kuna mdogo wetu tena mwingine naye akawa mpigiwa simu, bana, kuna kijana ameletwa huku Mount Meru, inasemekana kwamba amepigwa katika kampuni huko Chekereni. Ndio vijana wakaondoka hapa wakiwa wawili, Julius Geoffrey pamoja na Samson Saibulu Molel. Walipofika kule wakaomba na wakapata maelekezo kwamba huyu mtu ameletwa baada ya lisali moja kabla nyinyi hamjafika, ina maana ni saa 10. Katika huo muda wakaambiwa sasa mnaweza mkamtambua, wakafunguliwa draw, wakamtambua wakajua ni yeye. Ndio wakatujulisha kwamba bwana huyu mtu yuko huku. Ili mgogoro wa baina ya kampuni pamoja na yani baina ya hao walinzi pamoja na vijana ambao wanaizunguka hii kampuni ya Kiliflora. Unajua hii kampuni ya Kiliflora huwa mara nyingi inakuwa, mara nyingine unaweza ukashangaa ukaona mara kuna watu wanalima huko kama vile wanakodishiwa mashamba, wanalima wanapata mazao na nini, lakini sasa tunashindwa kuelewa sasa huyu kijana aliingia kule ndani kufanya nini.
Naitwa Peter Lokoza Kipuyo.
Kinachofanya uamini kwamba amepigwa na watu wa Suma JKT ni nini?
Naamini kwa sababu aliyekuja kutoa ripoti nyumbani ni wa kampuni hiyo, lakini hakuwa kwenye tukio. Yeye kapigiwa simu, wakaenda wakampakia kwenye gari, wakampeleka kituo cha polisi. Haijachukua muda, amekuja kutoa ripoti nyumbani, tumefuatilia kituo cha polisi, wakaniambia kwamba hajaletwa hapa.
Na sababu za kipigo?
Hatujaelezwa. Sisi tunataka kuelewa kwamba amepigwa kwa sababu gani na alikuwa anaiba nini. Na wale waliompiga tunawahitaji kwa sababu hapo hawa maaskari wa JKT Suma tunahitaji waje hapa watutambulishe kwamba huyu mtu tumemkamatia sehemu gani. Na serikali tunaiomba ifuatilie.
Mimi kwa jina naitwa Lesendo Elias, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Mlangarini.
Sendo nani?
Ni kweli kwamba mwaka 2020 kuna tatizo ambalo limetokea, tukakaa kama kijiji sasa na viongozi wa Suma, lakini hilo tatizo tukalimaliza, la vijana wa Suma kupigana na wa vijana wa huku mitaani.
Tatizo gani? Sababu ni nini?
Sababu ni kwamba kuna wanafanya
Biashara au dili?
biashara. Hiyo dili kama basi ni dili.
Kati nini, kati ya nini na nini?
Nguzo, karatasi. Vijana hawa wanawauzia hawa vijana vitu. Hawa wanavyokwenda kuchukua sasa wanakuta walinzi wengine. Hapo kunatokea fujo. Baada kukaa katika kikao kile tulifikia maamuzi na tukagundua kwamba hawa vijana ni njaa ndio inawasumbua hawa vijana. Hawa vijana sasa wabadilishwe, waletwe kikosi kingine, na toka wakati huo sasa tulivyofanya hivyo, Haijatokea tena mtafaruku kati ya kijiji na walinzi wa kampuni ya Kiliflora.
Kwa majina naitwa Amina Kombo, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mlangarini.
Labda tuambie tu sasa, mtendaji, baada ya wewe taarifa hizi umechukua hatua zipi mpaka sasa?
Kuzipata wewe kama kiongozi wa serikali.
Hatua nilizozipata na mimi kufikisha ngazi yangu inayofuata.
Na huu mgogoro sasa bila shaka unaofahamu kati ya watu wa Suma na vijana wa hiki kijiji,
Ninaufahamu japo kwa uchache kwa sababu mimi ni mgeni. Kwa hiyo nilivyopata fununu, kwa sababu sijawahi kushuhudia tukio lolote kama hili la mauaji ama la mgogoro baina ya Suma JKT na nini na wananchi wangu.
na umejiridhisha kwamba tukio hili linaweza likasababishwa na askari wa Suma JKT walioko kwenye kata yako?
Hapana, na ndio maana nimesema tumeshapeleka na sisi ngazi inayofuata kwa sababu tukio hili ni kubwa. Tunaweza tukasema liko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo na sisi tunapopata taarifa kama hizo tunafikisha ngazi inayofuata ili kwa uchunguzi zaidi na kuchukua sheria.
Mimi nadhani hilo tukio hata mimi mwenyewe sijaelewa kwamba hili la kueleza kwamba kuna mtu amekufa, mimi pale ukweli sijalipata hilo. Lakini mimi kwa kweli kwa ujumla sina taarifa yoyote ya kwamba kuna mtu amekufa.
Serikali ama tuko kwa niaba ya serikali, tunachowaomba kwamba wananchi wetu tuwe watulivu, tusianzishe mgogoro tena mwingine. Nafikiri kila kitu kimeshafikishwa sehemu husika, kwa hiyo taratibu nyingine zinaendelea. Kwa hiyo nawaomba tuwe watulivu, tuwe wasikivu.